Naitwa Dr. Charles Moses Limo, nipo idara ya sayansi ya wanyama, viumbe maji na nyanda za malisho. Nipo leo viwanja vya basket vya hapa Edward Moringe Campus, ambapo kulikuwa kuna fainali kati ya finalist pamoja na vijana wa Aquaculture. Kwa kweli ilikuwa ni mashindano mazuri ambayo vijana wetu kweli wameonyesha uwezo na ushindani mkubwa, kuleta hamasa ya michezo, kujenga afya na kujenga ushindani. Kipekee kama mwanamichezo nimependa sana kwa vijana kuja kujimobilize. Haya mashindano sio rasmi sana kulinganisha na mashindano mengine, lakini kutokana na vijana kujua umuhimu wa michezo wameweza kujimobilize na kufanya mashindano haya. Lakini zaidi pia nipende kumshukuru makamu mkuu wa chuo Profesa Chibunda, akapenda kuongeza zawadi ambayo nimeona imeongeza hamasa kubwa kwa vijana wetu. Zawadi aliyotoa kwanza tunasema ni kubwa sana kwa vijana wake, na lakini pia imeweza kuongeza maana ya michezo hii. Kwa hiyo zaidi ya Chibunda Cup na michezo mingine ya Intramural University Competition, hii Local Games imeonyesha pia ushindano mzuri na ni kubwa. Dhumuni letu ni kwamba vijana wetu waweze kuwa na ushindani wa michezo, kuweza kuexercise vipawa vyao, lakini vile vile kujuana, kushirikiana na kujenga afya. Na sisi kama walimu wapenda michezo na watu wengine wadau wa michezo tunapenda kuwasupport vijana wetu na tutakuwa nao bega kwa bega kushirikiana nao ili kuweka dhana nzima ya michezo katika ubora wake.
Naitwa Dennis Thomas Mengo, mimi ni coordinator wa hii SUA Basketball Domestic League. Tulianzisha hii ligi kwa lengo la kukuza vipaji kwa wale wachezaji ambao waga hawachezi mechi za nje ya chuo. Lengo letu tumelitimiza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utawala wa chuo utusaidie kuboresha miundombinu mbalimbali ya hapa ya timu yetu, ikiwemo kutuongezea mipira pamoja na kurekebisha uwanja wetu. Huu ndo mwanzo na yataendelea, na tukishafungua chuo kwa mwaka unaofuata yataanza tena, na itakuwa ni ligi yenye timu nyingi zaidi ukiachana na hizo ambazo tumeanza nazo katika mashindano haya. Wale ambao wanatamani kujoin timu yetu, huu ndo muda wao.
Naitwa Veronica Donald Warioba, ni nasoma DLT mwaka wa pili. Actually katika michezo ni kujiamini. Ukiwa wewe ni mwanamichezo lazima wewe unajiamini. Kwa hiyo katika michezo tunafanya michezo kwa sababu hatuangalii jinsia, tunaangalia skills za mtu. Mimi napenda tu kuwashauri kwamba wasichana wasiogope. Wanajua wasichana wakiona wachezaji wapo uwanjani wakaka peke yao wanaona aibu kuja uwanjani, wengine wanaogopa, wanahisi wanatumiwa nguvu katika kucheza, wataumia. Kucheza ni kujiamini wewe. Ukishajiamini wewe ukija uwanjani utajifunza, watakufundisha, na kwanza tunapenda kuona wasichana waje. Kwa hiyo tumeanzisha domestic league hapa SUA ya basketball ili kuinua vipaji vya wachezaji mbalimbali wasichana na wavulana katika mchezo wa kikapu. Usiogope kuja uwanjani. Ukija uwanjani, hata kuja siku ya kwanza kama hujaja kucheza, utakuja kupata interaction na watu ambao watakupa mwongozo wewe kuja kufanya nini, kujiunga na michezo yetu. Sisi kama finalist tumewakilisha, lakini tunaomba muendeleze na ambao wanaobaki continuous waendelee kuwainua wasichana waweze kuja uwanjani ili tusiweze kuua vipaji vya wasichana katika chuo chetu.
Kwa jina naitwa Grace Agustino Mtau, nasoma Aquaculture year 2. Pia nilikuwa ni mshabiki kipenzi wa Aquaculture. Mashindano haya naweza kusema yalikuwa very perfect, yalikuwa yana challenge kubwa, tulikuwa tunaona kwamba tunaweza, we are the winner, lakini at the end tumeshindwa kwa kiasi kikubwa, kwa difference kubwa, but we enjoyed the game, was very fun to us. And nachopenda kuwakaribisha wadau wengi, mashindano kama haya yanatusaidia kupunguza stress za shule, stress za maisha, inatusaidia kuinteract na peoples. Kama mimi nilikuwa siwajui finalist wengi, lakini through this competition nimewajua watu wengi.
Kwa majina naitwa Elirema Anthony, ni mwanafunzi wa Aquaculture second year.
Ni mchezaji wa basketball na leo tulikuwa tuna game yetu ya fainali. Changamoto kubwa sana kwa upande wetu sisi ni kwamba ilikuwa timu yangu ilikuwa bado na wachezaji ambao bado wana improve, tofauti na finalist ambao tayari ilikuwa na wachezaji ambao wameshakomaa zaidi kwenye game na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kwa wachezaji ambao bado wana improve wanakuwa kidogo na uoga.
Kwa majina ni Joseph Kaseko, ni mwanafunzi wa SUA, nasoma Animal Science. Nimeupokea vizuri, tumeenjoy kuanzia mwanzo wa ligi ilivyoanza mpaka leo. Hamna, tumecheza salama, kila mtu ameenjoy na leo tumeenjoy sana. Ningependa kuwaasa sasa wana SUA wote, wanafunzi wote wa SUA kujoin kwenye michezo, sio sasa michezo basketball, football, pia sio hiyo, kuna michezo mingi volleyball na mingineo.